Pombe hatari ambazo haziviafiki viwango vilivyothibitishwa, misokoto ya bangi, athari zake zikiwa jamaa huyu aliyepatikana na maafisa wa utawala katika kaunti ya Kajiado wakiongozwa na kamishna Harsama Kello walipofanya msako wa ghafla dhidi ya pombe hizi zilizo hatari kwa matumizi ya binadamu. Kero kuu kwa serikali ni kwamba kurejea kwa pombe hizi kunawadia miezi michache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo la kupambana na hatimaye kuzikabili pombe zote zisizoviafiki viwango.
Wakati president ali-announce crackdown ya hiyo pombe mbaya, tulifaulu ku destroy hizo pombe, tulifaulu kufunga mafactories, tulifaulu kufunga depots na mabaa na tuliweza kutoa hizo pombe katika market ya area hii, lakini tunaona ya kwamba hii pombe inaanza kurudi kidogo kidogo na inauzwa kwa njia ya siri.
Ni swala analolitaja kamishna wa kaunti ya Kajiado kuwa changamoto, huku ikisemekana kuwa huenda wahusika wamekuwa wakitia mikakati ya kuziendesha biashara hizo kinyemela baada ya ngome zao kuvamiwa na hatimaye kusambaratishwa kwenye misako ya awali kufuatia agizo la rais.
Nimeshapeana instruction kwa machiefs kuhakikisha ya kwamba ile pombe ambayo imekuwa banned na imeanza kurudi, hizo mabaa ziwe raided, zifungwe, watu wale wanafanya hiyo kazi mbaya wakamatwe na wapelekwe kotini.
Maeneo yaliyoathirika zaidi na biashara hii ni Ongata Rongai, Kitengela na Isinya. Kando na kuuza pombe hizo hatari, wauzaji wanasemekana kuzikaidi kanuni kuhusu uuzaji wa pombe, huku wengi wao wakiwauzia watoto wadogo, kando na kuzifungua biashara zao mapema na kuendelea kuuza pombe kwa saa 24 bila ya kuzingatia sheria kuhusu saa mwafaka za kuuza pombe. Aidha, uuzaji wa bangi unasemekana kuenea katika maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Namanga. Hata hivyo, yapo matumaini kwa kupitia msako unaoendeshwa na kamishna wa kaunti kwa ushirikiano na wadogo wake, janga hili litakabiliwa na kutokomezwa. Shadrack Miti, QTV.